Leo tunapokwenda kuangalia dalili za mahusiano ambayo hayatafika mbali. Kimsingi wengi wamekaa kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku yamekuja kuvunjika, wakaachwa na maumivu makali na makovu yasiyo ya kawaida, ili hali wao wakiamini ya kwamba hilo tukio limetokea ghafla, ili hali kiuhalisia ukizingatia kuna dalili ambazo zilianza kuonekana mapema sana zikiashiria hatari ya kwamba haya mahusiano hayatafika mbali, lakini zilipuuzwa na matokeo yake ndi hivyo mambo yakaja yakaharibika. Sasa leo niko hapa kukuonyesha dalili za awali kabisa za mahusiano ambayo hayatafika mbali. Dalili namba 1, ukiona upo kwenye mahusiano ambayo upande mmoja ndiyo unaoshughulika zaidi na mahusiano kuliko upande mwingine, hiyo ni taa nyekundu ambayo inaashiria kabisa ya kwamba safari si ndefu, muda si mrefu meli itatia nanga. Ukiona upo kwenye mahusiano ambapo ni mtu mmoja ndiye anayeshughulika zaidi, yeye ndiyo wa kutatua matatizo ya mahusiano, yeye ndiye wa kusalimia, yeye kila siku ndo wa kwanza kutuma message, wa kwanza kukutafuta, mwingine hana muda, hana habari, yuko busy na mambo mengine. Hiyo ni dalili ya hatari sana, na hiyo ni inatosha kabisa kuonyesha ya kwamba hayo mahusiano hayatafika mbali, kwa sababu atashughulika na mahusiano, atakuwa yeye ndo mtoaji bila kupokea chochote. Itafika wakati atachoka, na atakapochoka habari ndipo itakapoishia hapo. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiona upo kwenye mahusiano mtu mmoja ndiye anayeshughulika zaidi na mahusiano kuliko mwingine, hiyo ni dalili ya hatari. Lakini namba 2, dalili ya pili, ukiona kuna hali ya kutokuaminiana kwenye hayo mahusiano mwanzoni kabisa, tambua ni dalili ya hatari. Yako mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea ambayo ni viashiria tosha ya kwamba kuna hali ya kutokuaminiana. Kwa mfano, inaweza ikatokea tu labda mtu ulikuwa mahali fulani katika mazingira ambayo sio sawa, au labda hakuwa na simu, mwenzako amekupigia simu au ukashindwa kupokea kwa wakati huo, alafu baadaye ikafikia point akaanza kulalamika, akaanza kusema oh, najua tu, najua tu kwa sababu ni hii na hii, kwa sababu ni hii na hii. Hiyo ni taa nyekundu ambayo inakuonyesha ya kwamba kuna shida hapo ndani, kuna hali ya kutokuaminiana, na usipoishughulikia mapema mwishoni itakupeleka mahali ambapo si salama kabisa. Kuna wakati mwingine inawezekana ukachukua hata zawadi ukampelekea mpenzi wako, lakini akajikuta anakuwa na mawazo hasi na mawazo tofauti kwamba inawezekana labda umempatia hiyo zawadi kwa sababu labda ya kitu fulani, inawezekana umempatia kitu kama ni mtego. Hiyo ni changamoto sana kwenye ishu ya kutokuaminiana. Lakini nyingine hapo hapo kwenye habari ya kutokuaminiana, uko na mtu kwenye mahusiano lakini yeye ana feel ile hali ya kuwa kama hakubaliki, yani mko naye kwenye mahusiano lakini anaona kama haumkubali, kama yeye hakubaliki, kama hapendi. Hii ni hali fulani ya insecurity. Sasa wanawake ndio wanakuwa nayo. Sasa ukiona hiyo hali pia nayo ni taa nyekundu ambayo inakuonyesha kwamba kama hii dalili itaendelea, kama hii hali itaendelea, basi mwisho wa siku hatarajii kuona hayo mahusiano yanafika mbali, kwa sababu kutokuaminiana ni tatizo ambalo ni kubwa sana na mambo hayawezi yakaendelea kwa mfumo huo. Dalili namba 3, kuficha madhaifu. Ukiona mpo kwenye mahusiano lakini kuna hali ya kuficha madhaifu, always kila mtu ana madhaifu yake. Sasa huwa tunafikia point ya kwamba kila mtu anataka aonekane yeye ni bora zaidi, kwamba yeye hana madhaifu, hana mapungufu. Hii nayo ni changamoto, kwa sababu madhaifu yapo, kila mtu anayo. Utayaficha leo, utayaficha kesho, utayaficha kesho kutwa, lakini itafika wakati yale madhaifu yatakuja kuwa exposed. Yatakapowekwa wazi, inategemeana hayo madhaifu, kama mwenzako anaweza kuyavumilia au hawezi kuyavumilia. Ikiwa anaweza kuyavumilia, is okay, mambo yanaweza akasonga mbele. Lakini ikiwa ni madhaifu ambayo uliyaficha afu unakuja kuexpose mwishoni ambayo mwenzako hawezi kuyavumilia, hiyo ni hatari sana, kwa sababu hayo mahusiano hayataweza kuendelea tena. Nikupe mfano, kuna watu wameingia kwenye mahusiano na wengine ili hali akijua kabisa kwamba mimi labda nina mtoto huko nje, lakini sitaki huyu mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano sasa hivi ajue ya kwamba mimi nina mtoto nishie kuzaa, au labda nina changamoto zingine ambazo niko nazo, lakini sitaki huyu mtu azijue. Sawa, unaficha hiyo hicho kwa wakati huo, lakini kadri siku zinavyokwenda, ipo siku mwenzako atakuja kujua, Akija kujua ya kwamba wewe una kitu kingine tofauti ambacho hukumwambia mwanzoni, hilo ni tatizo kubwa na inaleta mgogoro mkubwa sana katika mahusiano yenu. Kwa hiyo in case kuna madhaifu ya aina yoyote, usipambane sana kuyaficha katika hatua za mwanzo za mahusiano. Expose, jionyeshe uhalisia wako vile wewe ulivyo, mtu akuone vile wewe ulivyo, ili kama kukubali basi akukubali kwa namna ambavyo wewe ulivyo, isije ikaleta shida huko mbeleni. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya tatu inayoonyesha ya kwamba haya mahusiano hayatafikia malengo au hayatafika mbali. Dalili namba 4, kutawaliwa. Wamombo wanasema kuwa controlled. Ukiwa kwenye mahusiano ambayo mmoja ndio anaonekana kuwa controller wa mahusiano, anamcontrol mwenzake, anamtawala mwenzake, kwamba huyu mwingine hawezi akafanya kitu kwa matakwa yake yeye mwenyewe, bali yeye anategemea tu kuambiwa fanya hivi, twende hivi, kila atakachokifanya lazima kiwe kimetokana na oda ya mwenzake. Hilo nalo ni tatizo, kwa sababu mwingine atakuwa yupo kwenye mahusiano lakini haoni thamani ya uwepo wake kwenye hayo mahusiano, kwa sababu yupo pale lakini amekuwa controlled, ametawaliwa kiasi kwamba kila ambacho anapaswa kukifanya ni lazima kiwe kimetokana na oda ya yule mtu mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo kutawaliwa ni changamoto sana. Unapokuwa kwenye mahusiano, acha kila mtu aione thamani ya uwepo wake kwenye hayo mahusiano. Acha kila mtu afurahie uwepo wake kwenye hayo mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku huo uhuru utamfanya kila mtu aweze kujionyesha vile yeye alivyo na aweze kutoa thamani yake kubwa ambayo iko ndani na kufanya mambo yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya nne inayoonyesha mahusiano ambayo hayatafika. Dalili namba 5 ni ugomvi wa mara kwa mara. Ukiona kwenye mahusiano kuna ugomvi wa mara kwa mara, kila siku, kila kukicha, na vitu ambavyo vinagombanisha ukizingatia ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana, lakini vitu vidogo, lakini ugomvi unapoibuka unakuwa mkubwa zaidi. Hilo ni tatizo. Hii inawezekana ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba huyo mtu ambaye uko naye hamuendani, na ikiwa hamuendani basi hamtafika mbali. Usiwekeze sana moyo wako hapo, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuumizwa vikali kwa vitu ambavyo vilionekana mapema ya kwamba havitafika mbali. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya tano. Na dalili ya sita ni namna mnavyowasiliana. Namna tunavyowasiliana kwenye habari za mahusiano kwa asilimia kubwa huwa inadetermine ni kwa kiwango gani haya mahusiano yatadumu. Kuna watu wapo kwenye mahusiano na wanaamini kabisa kwamba huyu ni mtu wangu na tutaoana, lakini namna wanavyowasiliana, wanaweza wakakaa wakawasiliana mara moja kwa wiki, wakawasiliana mara moja kwa siku kadhaa, kiasi kwamba kuna siku humo ndani zinakatiza kabisa, yani bila kujua mwenzangu yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje. Na kuna watu wanaamini kabisa kwamba nipo kwenye mahusiano na huyu mtu na ipo siku sisi tutaoana, tutafikia malengo. Huo huko ni kujidanganya kwa wazi. Sasa namna ambavyo mnawasiliana ina determine ni kwa muda kiasi gani mnaweza mkadumu. Mawasiliano ya mara kwa mara ni mazuri zaidi, kiasi kwamba wanasaikolojia wanasema ya kwamba couples au watu ambao kwenye mahusiano ambao wanatumia angalau dakika 10 kwa siku kuwasiliana kila siku, kuzungumza pamoja, wakacheka, wakafurahi pamoja, haya mahusiano kuna uwezekano mkubwa yakadumu, tofauti na watu ambao mara nyingi huwa hawana muda wa kutosha wa kuzungumza, wa kufurahi pamoja, angalau hata kuanzia hizo dakika 10 kwa siku. Lakini pia kwenye mawasiliano hapo hapo, namna ambavyo mnashughulika na migogoro yenu, hiyo nayo ni changamoto. Hapo hapo kwenye kesi ya mawasiliano, kuna wakati mgogoro ukitokea hamwezi kuumaliza hadi ukuzwe usababishe na matatizo mengine makubwa zaidi. Hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo ukiona mpo kwenye mahusiano, namna mnavyowasiliana kidogo inaleta changamoto. Hilo ni tatizo ambalo kama hamtaweza kulishughulikia kwa wakati, basi tambua ya kwamba mwishoni litaingiza katika hatua ambayo ni ngumu zaidi na kuja kuacha na maumivu yaliyo makali zaidi. Sambamba na hilo, jambo la saba ni kutokuendana. Kutokuendana, kimombo unaweza ukasema ile hali ya kuwa nini, incompatibility. Kuna vitu viwili nitavizungumza kwa ufupi, lakini kuna video moja nitaviweka sawa kwa uzuri zaidi. Kuna compatibility versus chemistry.
Hapa nazungumzia ile hali ya kuendana dhidi ya ukaribu. Kuna watu tumekuwa na ukaribu nao sana kiasi cha kuamini ya kwamba huyu mtu tunaendana, huyu mtu ananifaa kuwa mke, huyu mtu anakufaa kuwa mme wako. Lakini tumeona hivyo kwa kuangalia tu namna ambavyo tunazungumza nao, namna ambavyo tunacheka nao, namna ambavyo tunapiga nao story, tukaamini kwamba watu wanatufaa. Mfano, kwa kuna rafiki yangu mmoja, yeye tunasema kama alipata chimbo jipya na inaonyesha kama ndio ilikuwa mara ya kwanza kwanza kuingia kwenye mahusiano, akawa wanaongea na huyo tuseme mpenzi wake kwa muda mrefu, muda mwingine hadi masaa masaa yanapita, muda mwingine hadi tunamsahau kabisa ndani, unakuta ndani ametoka amejichimbia kwenye pagari fulani huko anaongea na mpenzi wake. Lakini kwa namna alivyokuwa akiendelea kuzungumza hivi, nakumbuka siku moja niliwaambia huyu brother, nikamwambia brother, huyo mtu mnaongea naye kwa muda mrefu sana, lakini niamini mimi hamtafika popote. Si kuwa na nia mbaya kwamba namtabiria mabaya, lakini kuna dalili ambazo niliona za kutokuendana. Yule brother hakuamini, na kwa ule karibu ambao alikuwa nao akaona kabisa hii habari ya kuachana hapa haitawezekana, akaamini kwamba watafika mbali. Maisha yakaendelea. Mwisho wa siku, hata namna ambavyo walikuja kuachana hata yeye mwenyewe haelewi. Lakini shida ilikuwa wapi? Ni kwamba walikuwa wana ukaribu sana, ila wakawa hawaendani. Walikuwa wana hulka zinazotofautiana, namna ambavyo wakawa wanashughulika na mambo yao, vitu ambavyo wakawa wanavipenda kila mtu mmoja mmoja, hata maisha yao kwa ujumla yalikuwa tofauti. Sasa utofauti mkubwa ambao walikuwa nao ungekuwa kikwazo kwa wao kuweza kukaa pamoja kwa maisha mengine ambayo yangeendelea huko mbeleni. Kwa hiyo hali ya kutokuendana nayo ni changamoto pia katika mahusiano. Ukiona kuna hizo dalili, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, namna ambavyo mnawasiliana, hali ya kuwekana wazi, kuwa wazi kwenye hayo mahusiano. Lakini pia vipo na vingine nitaviweka sawa kwenye hilo somo la compatibility versus chemistry, nayo pia ni changamoto ambayo unapaswa kuishughulikia mapema. Kama haitawezekana, ni bora ukajua mapema kabisa kwamba hapa hatutafika popote, tufurahishane, tupige stori, lakini tukijua ya kwamba mambo hayatakwenda kama vile ambavyo tunatarajia. Lakini sababu nyingine, kushikilia mambo ya nyuma. Kuna watu wapo kwenye mahusiano leo, lakini matatizo yaliyotokea huko nyuma hayatoki vichwani mwao. Kila kaa yuko busy kukumbushia tu, juzi ulinifanyia hiki, mara kuna kosa fulani ulifanyia hivi. Kila akikaa ni stori za ma ex, ex wangu alikuwa hivi na hivi na hivi. Wengi wanaamini ya kwamba anapokuwa anasimulia stori za ma ex zake, wenzi wao wanakuwa wanafurahia, lakini mambo ni tofauti. Sasa ukiona mpo kwenye mahusiano ambapo stori za nyuma zimekuwa zina nguvu zaidi, mambo yaliyopita, makosa yaliyopita, stori za ma ex, hiyo ni taa nyekundu ambayo inakuonyesha ya kwamba tunakoelekea sio kuzuri. Dalili nyingine, kuvutiwa na watu wa nje. Ukiona upo kwenye mahusiano na mtu lakini anaonekana kuvutiwa zaidi na watu wengine tofauti na wewe, hiyo ni dalili ya hatari ya kwamba uko naye kwenye mahusiano lakini hapendi kukaa na wewe muda mwingi, kiasi kwamba muda mwingi anajihusisha na watu wengine. Hata mnapokuwa mpo kwenye kundi, kwa asilimia kubwa utakuta yeye anaambatana zaidi na watu wengine tofauti na wewe. Hapendi kukaa muda mwingi na wewe, bali yuko anatamani sana kukaa na watu wengine. Hiyo ni ishara kwamba anavutiwa na watu wengine kuliko wewe, na ikiwa anavutiwa na watu wengine kuliko wewe, ni dalili ya hatari inayokuonyesha kwamba huko mbeleni tunakoelekea huenda akakuacha akaambatana na watu wengine. Lakini jambo lingine ni uchochezi wa nje. Hiyo ni dalili ya 10, ni uchochezi wa nje. Upo kwenye mahusiano lakini kuna chokochoko nyingi ambazo zinatoka kwa watu wa nje ya mahusiano ambazo kimsingi zinaweza zikaleta athari kubwa sana kwenye mahusiano yenu. Inawezekana ukawa unaletewa labda stori za umbea, stori za mwenzako, na ukawa unazisikiliza na kuzichukua kama zilivyo. Hiyo ni dalili ya hatari sana, kwa sababu mwisho wa siku hizo chochezi za nje zitawafarakanisha ninyi wawili na kupelekea mshindo kusonga mbele kabisa. Kwa hiyo ukiona kuna chokochoko nyingi za kutoka nje ambazo zina yasonga mahusiano na zikawa zinapewa nafasi mkawa mnazisikiliza, basi hiyo ni taa nyekundu ambayo inaonyesha kwamba mnakoelekea sio kuzuri. Lakini jambo lingine tunapoelekea mwishoni, visingizio. Mpo kwenye mahusiano lakini ukitaka mwenzako afanye kitu fulani anakuwa na visingizio vingi sana, mara hichi, mara hichi, mara nina nini, mara nina hichi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya hatari ya kwamba huyu mtu hayuko tayari kufanya hivyo vitu kwa moyo wake, kutoka moyoni.
Na ndio maana anajaribu kutengeneza excuses nyingi sana, visingizio vingi sana. Twende hivi, oh, kuna hichi na hichi na hichi, twende hivi, kuna hichi na hichi na hichi. Kila kitu ambacho mnatamani kufanya kwa ajili ya mahusiano, yeye anatoa visingizio. Hiyo ni dalili ya hatari inayoonyeshea kabisa ya kwamba hatutafika mbali kama mambo yatakwenda hivyo kama yalivyo. Na dalili ya mwisho, si ya mwisho kwa udogo, ni hii: hawapendi marafiki zako wala hayuko tayari ujulikane na ndugu zake. Si kama umenielewa? Hapendi marafiki zako na hayuko tayari ujulikane kwa marafiki zake, hata kwa ndugu zake pia. Hiyo ni dalili moja ya hatari sana. Ikiwa hapendi marafiki zako, ina maana ya kwamba inawezekana kuna tabia ambazo marafiki zako wanazo ambazo yeye hayuko interested nazo, na anaona kabisa ya kwamba endapo utaendelea na hao marafiki, huenda na wewe ukawa na hizo tabia au ukaingia katika shida fulani. Sasa ikitokea hapendi marafiki zako na wewe ukawa unakomaa kuwa na hao marafiki ambao yeye hawapendi, itakuingiza kwenye shida, kwa sababu baadaye atalazimika hata kukuweka pembeni ili usije ukaleta shida baadaye. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine, lakini sambamba na hilo, hapendi ujulikane kwao. Uko naye kwenye mahusiano, ukimwambia bwana, angalau niongee hata na mama, niongee hata na nani, nakwambia subiri, muda bado. Hiyo ni taa nyekundu inayokuonyesha ya kwamba si mbali safari itakoma. Hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo tunajaribu kuangalia kwa siku ya leo, yanajaribu kutuonyesha dalili za mahusiano ambayo hayatafika mbali. Naamini na wewe pia unazo dalili kadhaa, inawezekana umeziona au zimekutokea au unaziona hata sasa. Share na mimi kwenye sehemu ya comment hapo, nishirikishe kwa ajili ya watu wengine tuweze kufaidika na hizo ambazo wewe uko nazo, ili tusaidie kuokoa kizazi hiki cha vijana wengi ambao wanaingia kwenye wimbi la maumivu makali kutokana na mahusiano kwa vitu ambavyo vilionyesha dalili mapema kabisa ya kwamba kuna hatari inakwenda kutokea, lakini hawakuwa tayari kuvizingatia, wakavipuuza, na inawezekana walivipuuza kwa sababu ya ule upendo mkubwa sana ambao walikuwa nao kwa wale watu. Samngax tena, usahau kusubscribe pamoja na kushare hii link ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana.